Ndiyo. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini unashindwa kuanzisha YouTube channel? Na kwa nini uanzishe YouTube? Kuna maswali ama majibu matatu yatakayokusaidia leo wewe kujua kwa nini unapaswa kuanzisha YouTube channel. Jambo la kwanza hilo hapo, jambo la kwanza hilo hapo. Kuanzisha YouTube kibiashara. Kuna sababu kubwa ambayo inakufanya leo wewe uweze kuanzisha YouTube kibiashara. YouTube unaweza kuanzisha biashara ukaposti kwenye YouTube yako, kwenye channel yako. YouTube wanaweza kukutumia wafanyabiashara kutangaza biashara zao. YouTube unaweza kuuza na kununua chochote kupitia channel ya YouTube. Hivyo kwa kufungua YouTube leo utakuwa na access ya kuweka biashara zako. Haijalishi mitandao mingine haifanyi, lakini YouTube ni sehemu ambayo inawafikia watu wengi sana. Sababu ya pili, professional. Wewe ni mwajiriwa, una professional yako, lakini umesoma taaluma fulani. Unaweza kutumia ujuzi wako hapa YouTube na ukawa unafundisha watu wengine. Mfano mimi ninafundisha masuala ya afya hapa. Watu wote ambao wana changamoto ya afya wakitembelea chaneli hii ya OKOA AFYA Medical Hub watajifunza magonjwa mengi ambayo tayari nimekwisha fundisha hapa, na bado ninaendelea kufundisha kwa sababu lengo langu kubwa ni kuwasaidia watu kuwa tayari na jinsi kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali kama vile pressure, kifafa, kama vile magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari pekee. Je, wewe utashindwa kwa sababu hiyo? Wewe ni mwalimu, wewe ni mkulima, kwa nini usifundishe namna ya kulima hapa? Na mwishoni YouTube wakaja kukulipa kwa vigezo vyao viwili nitakavyovisema mwisho wa video hii. Sababu ya tatu unayotakiwa kuanzisha YouTube leo hapa ise nyingine, kutengeneza brand. Brandi, tukiangalia wafanyabiashara wakubwa wengi wako kwenye hii mitandao, na hata wale viongozi wetu wakubwa tunawajua kwenye nchi zetu wako kwenye mitandao, hususan mtandao huu wa YouTube. Kinachotofautisha ni kwamba kutengeneza brandi, labda wewe ni msanii wa kuigiza, unaweza kutumia platform hii ya YouTube na ukatengeneza brand yako, kwa sababu watu wataanza kukufollow, watu wataanza kusubscribe kwenye channel yako, na ndiyo chanzo au ndio mwanzo wa safari yako ya watu kuweza kukujua na kuweza kukufuatilia zaidi katika biashara yako. Chochote utakachokuwa unakifanya, hakikisha unatengeneza brand, na brand hiyo ndio itakayokuwa zaidi na kukufikisha kule ambapo unapaswa kuwa. Sasa ninakwenda kukuambia vigezo viwili tu ambavyo vinasababisha YouTube waweze kukulipa. Kweli ni kwamba YouTube wanalipa pesa nyingi sana, ingawa ni siri waliokushafanikiwa hawasemi. Vigezo vyenyewe sio vingi, ni viwili tu. Cha kwanza, lazima uwe umeweza kufikisha followers au subscribers 4,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu umeweza kuanzisha chaneli yako. Kwa mfano, leo ni mwezi wa kwanza, nimefungua chaneli hii mwaka 2025 mfano. Mpaka kufika mwezi wa kwanza mwaka 2026 niwe nimeweza kupata subscribers 4,000. Hapo ninakuwa tayari nimeweza kukizi kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, chaneli yako iwe imeweza kutazamwa zaidi ya masaa 4,000. Masaa 4,000 maana yake sisi video nyingi tunaziweka katika mfumo wa dakika, lakini wale wanaokwenda live wanakuwa na access ya kuweza kupata masaa 4,000. Haya masaa 4,000 tunayapataje? Mfano, una video nyingi umeweka kwa dakika 10 10. Ina maana dakika 10 wakiangalia watu 6 ni sawa sawa na lisaa moja. Sasa imagine katika kuweka masaa 4,000 utahitaji kuweka video nyingi. Hiyo haisaidii kuweka video nyingi. Weka video ambazo zinafundisha na utaweza kupata followers wengi na wakaweza kupata kile ambacho wao wanataka kujifunza kupitia wewe. Kwa kufikisha vigezo hivyo vitano, utakuwa tayari umekizi kuweza kulipwa na YouTube. Na ukweli kwamba YouTube wanalipa pesa nyingi. Mfano mzuri Tanzania hapa wako watu wawili watatu ambao kwa haraka haraka naweza kusema ni kwamba ni watu ambao wanalipwa pesa nyingi sana na YouTube. Hii ni update kutoka kwenye Social Blade na nitaiweka hapa. Hawa ndio watu wanaolipwa pesa nyingi sana za YouTube, wewe na mimi kwa kutazama video zao. Hawa ni baadhi tu ya watu wanaolipwa pesa nyingi sana YouTube ambazo mimi na wewe tunazitazama leo hii. Je, unangoja nini sasa kutazama?
Ni wasaa wako, amka, pambana, ni muda ni wa kwako, maarifa yako, hakikisha professional yako, ujuzi wako, brand yako ndio itakayokufanya uweze kulipwa pesa nyingi. Acha tutegemee ajira, ajira peke yake hazisaidii. Amka, tumia skills yako, tumia ujuzi wako, weka maarifa hapa ndugu yangu. Iko siku utakuja kunishukuru, utasema hivi, kuna chaneli moja nilitazama, nilikutana na video ya brother mmoja hivi inaitwa OKOA AFYA Medical Hub, alinifungua akili, na hilo ndio lengo langu, kufungua akili. Ciao.